E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kukuhabarisha mambo mbalimbali yanayoendelea mitaani. Leo tupo na dada yetu Latifa bana, baada ya kumpiga mama mkwe wake, lakini mtoto alikuwa kwa mama mkwe, hana namna, ikabidi aombe msamaha bana. Sasa mara ya mwisho tulimwacha akiwa anajipanga kwenda kuomba msamaha, na yeye alituahidi kuwa anaenda kuomba msamaha ili haya mambo yaishe. Sisi tunaamini haya mambo yatakuwa yameisha. Leo tumekuja kumtembelea bana, vipi anaendeleaje na kuhusu habari ya mtoto. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Habari ya majukumu?
Salama.
Unaendeleaje dada?
Namshukuru Mungu.
Okay, dada Latifa, sisi tusipoteze muda, kuna issue ya mtoto imetuleta. Mwanao anaendeleaje lakini?
Mwanangu kwa kweli namshukuru Mungu ni mzima.
Mm.
Kama nilivyoahidi kwamba nitaenda kuomba samahani, kweli nilienda kama alivyotaka bi mkubwa, nikaenda nikaomba hiyo samahani.
Mm. Mm.
Nimeomba samahani, nimepewa mtoto, lakini nimepewa mtoto wa kwangu mwenyewe, lakini nimepewa kwa masharti mazito mazito.
Mm. Mm.
Sikufichi.
Mm.
Lakini sasa yule mtoto masharti nilopewa kwamba kuna vitu vingine hata havifai kuviongelea.
Mm.
Kuna vingine nitaviongelea baadhi, kuna vingine inabidi ninyamaze navyo kwa sababu ni masharti.
Mm.
Mtoto yule nimepewa, ila yule bibi ati hataki mimi yule mtoto nikaishi naye kule kwa mume wangu mpya.
Mm.
Sijaelewa nia yake wala dhamira yake ni nini.
Mm.
Si unanielewa? Lakini palipofikia mimi mwenyewe ndo najua. Sababu pale nilikuwa sina jinsi, lazima niombe samahani ili nikabidhiwe mwanangu, kwa sababu nia yangu mimi ni mwanangu. Kama nitaenda kukaa naye najua mwenyewe mimi ndo mzazi, kama sitoenda kukaa naye najua mwenyewe kutokana na masharti nilopewa.
Mm. Mm.
Ila mtoto nimekabidhiwa ni mzima.
Mm. Mm. Kwa hiyo labda nianze hapo kwa wewe kufunga safari mpaka unaenda kwa mama Hasani, ilikuia ngumu kiasi gani mpaka kuweza kufika pale?
Kwa kweli niwea ngumu sana, lakini nikawa sina jinsi kwa sababu namhitaji mwanangu.
Mm.
Nilichokifanya mimi,
Mm.
nimeenda pale nikiwa mzima kabisa na macho yangu makavu.
Mm.
Kafika pale nikapiga hodi yule mama, japokuwa na dharau. Yaani huwezi kuvumilia zile dharau, lakini ilibidi niweze sababu ninahitaji mwanangu.
Mm.
Nilichokifanya mimi nikaingia, nikamwambia mama samahani, naomba unisamee sana mama yangu.
Mm.
Nikapiga magoti, naomba unisamee mamangu, niko chini ya miguu yako.
Mm.
Mimi ni mtoto, nimekosea.
Mm.
Kwa kama ni mtoto nahitaji kusamehewa, na mimi nilicholeta hapa ni samahani tu, naomba unisamehe.
Mm.
Kweli huwezi amini, yule mama akakunjua moyo wake na nafsi yake, akaniambia basi mimi nimekusamehe, lakini nakupa huyu mtoto kwa masharti.
Mm.
Na mimi nikawa sina jinsi, kwa sababu lazima niyapokee yale masharti badi nikabidhiwe mwanangu.
Mm. Mtoto.
Ehe.
Mm.
Basi mimi nikakubali pale, nikapewa masharti. Masharti alosema ndo kama hayo, mengine siwezi kuyasema kwa sababu ni siri. Ila mengine aloyasema sana sana ambayo natakiwa mimi niyazungumzie hapa, alikuwa hahitaji mimi yule mtoto niende nikaishi naye kwa mume wangu mimi mpya. Bado hadi anaendelea kulipinga penzi langu jipya.
Mm. Mm. I see. Kwa unaweza kusema kuwa ana wivu.
Ninavyohisi.
Mm. Lakini Latifa, ni kweli ulienda kwa lengo la kuomba msamaha ukiwa umekiri kuwa umekosa, au ulienda tu kwa lengo la kutaka kuchukua tu mtoto wako uondoke?
Mimi kwa kweli nilienda tu kwa lengo la kutaka kumchukua mwanangu. Kusema eti nimekosa, mimi sijamkosea yule mama kitu chochote.
Mm. Au ulikosea bana, si ulimpiga?
Sijamkosea bwana, nilimshika tu, sikumpiga wala nini.
Mm.
Nyie ndo mnatendisha kama mimi nimempiga, sio nimemfanya nini. Huo ni uchonganishi wenu, ila mimi sikumpiga.
Mm. Mm. Basi sawa, lakini unasema kuna masharti mengi umepewa. Kidogo kuna watazamaji wanatamani kuyajua hayo masharti.
Masharti mimi siwezi kuyasema kwa sababu ni yani nimekanywa, nimeambiwa nisiseme. Nikiongea mwanangu ule ugonjwa unaweza ukamrudia. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea hayo maneno ambayo mimi nimeambiwa, ila maneno niloambiwa ndo hayo hayo yanatosha.
Mm. Ni nani anayetakiwa kuambiwa masharti tofauti na wewe mwenyewe? Yaani kuna mtu mwingine ambaye namaanisha, yani ukiachana na media kama sisi hivi, kuna mtu mwingine ambaye unaweza kumpatia labda mama yako au nani, au hamna mtu yote ambaye unaweza kumwambia?
Yani familia yangu kwa ujumla inayafahamu hayo masharti, ila mtu mwingine binafsi wa pembeni haruhusiwi kujua.
Mm. Mm. Ah.
Sababu kuna leo na kesho.
Mimi ni binadamu, naweza nikaa labda nimedondoka tu nikaa nimefariki au nimefanyaje. Wengine kama hawayatambui ya masharti inakuwaje? Kwa hiyo masharti kuna wengine wanayafahamu.
Lakini kwa jinsi ulivyompokea mwanao unaonaje, amebadilika au bado?
Amebadilika tu sasa hivi ni mtoto ambaye yani kwa kweli angalau.
Yuko vizuri? Ana uwezo wa kucheza na wenzake vizuri?
Yaani tena anacheza vizuri kabisa.
Anakula vizuri?
Yaani vizuri.
Anaongea?
Yaani kabisa.
Tunaruhusiwa kumwona?
Kwa leo sidhani, ila siku nyingine labda Jumapili au Juma ngapi mnaweza kuja kumuona.
Au hayo ndo masharti tuliopewa?
Hayo ni maneno yenu nyinyi mnaosema, ila kumuona haikatazwi, ila kwa leo hayupo. Kuna mali kaenda.
Umesema kuna kikao mmepanga. Hicho kikao ni nani aliyokipanga na ni kwa nini kikao kinapangwa?
Kikao kinapangwa kwa ajili ya hayo masharti ambayo tunatakiwa tukayatekeleze. Kwa hiyo ni Jumapili. Kama mtapata nafasi mnaweza kukaribishwa labda kuja kutuona, lakini ili kusema eti kwamba labda mtu mwingine labda pembeni na sisi, kwa sababu nyinyi kidogo angalau mnakaba, ndio maana mnaruhusiwa.
Kwa hiyo lengo kuu la kikao ni kujadili mtoto alelewe vipi.
Ni kweli.
Lakini wewe mwenyewe msimamo wako upo vipi?
Mimi msimamo wangu mwanangu nitaishi naye mwenyewe, japokuwa wataongea kwa ya kuongea, mimi nitayasikiliza tu, lakini mwanangu mimi lazima niishi naye.
Sasa hauoni kama mnaweza mkabomoa badala ya kujenga? Hauoni kama mambo yanaweza kaanza upya?
Hiyo ni siri yangu naijua mwenyewe. Kwa hiyo yani itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Watakachosema mimi nitasikiliza, ila mimi mwanangu lazima niishi naye.
Sasa
Siwezi kuishi bila mwanangu.
wakishapitisha kwamba mtoto aende kuishi sehemu fulani.
Basi sawa, lakini sio kwa yule mama. Basi akaishi hata na mamangu au babake, kama kaoa akaishi na huyo babake.
Kwa hiyo unamuogopa sana mama mkwe wako.
Yaani siwezi kukubali.
Na jinsi ulivyoenda pale nyumbani, ulifanikiwa kuonana na mume wako Hasani?
Wakati nakabidhiwa mtoto naye alikuwepo.
Yeye alisemaje? Maana ni mtu ambaye alikuwa na hasira sana baada ya wewe kumpiga mama mkwe wako. Aliumia sana.
Asani juu yangu mimi kwa kweli hana cha kuongea. Yaani kwanza akiniona analoa kama kamwagiwa maji. Hawezi kuongea kitu chochote mbele yangu. Sana sana pale tumeongelea basi habari za mtoto, nimekabidhiwa mtoto basi. Lakini mambo mengine tena kusema kunikalikia, sijui ni alikuwa anaongea huko, lakini mimi nilivyokutana naye hajaongea chochote.
Au aliomba msamaha mrudiane.
Akuomba samani, hiyo ni kawaida yake, anaomba kila siku.
Kwa hiyo yeye mwenyewe aliridhia uondoke na mtoto.
Kakubali.
Kwa nini wakati naye ni baba ana uwezo wa kulea mtoto?
Mimi ndo mama yake mtoto, na kwa kuwa bado anaendelea kunihitaji, kwa hawezi kunipinga.
Okay, kwa hiyo sasa hizi mwenye jukumu la kulea mtoto ni nani? Hasani, wewe au baba mpya wa mtoto?
Mwenye jukumu ni mimi na mume wangu mpya ambaye nimempata, tunataka tumlee mtoto. Lakini bado kikao kijazungumzika. Kwa hiyo ndo tunaenda hiyo Jumapili tukajue.
Kwa mfano sasa hizi Hasani akitaka kujua maendeleo ya mtoto anaruhusiwa kuja nyumbani?
Anaruhusiwa, si ni mwanae. Ila mimi na yeye sina shida naye.
Sasa akija akimkuta bwana wako yupo, inaleta picha gani pale?
Ndo kazi kwake na moyo wake, anahitaji uvumilivu. Sababu mimi yule ni mume wangu mpya.
Ila
Yeye tu kama kaamua kuja kumwangalia mtoto kaja kumwangalia mtoto, au mume wangu mimi anamhusu nini?
wivu itamuumiza.
Basi yeye atajinyonga mwenyewe na wivu wake.
Unaweza kashangaa wanapigana huko.
Yeye sasa na wivu wake. Mume wangu mimi hata yuko tayari kwa mapambano.
Basi sawa, lakini kuna watazamaji wengi walikuwa wanasema Latifa kuwa mpole tu, nenda kaombe msamaha. Lakini leo hii umeenda kuomba msamaha. Tunaweza tukasema hongera kwa kuomba msamaha.
Ndio ishaenda utafanya.
Hongera kwa kuwa mpole.
Asante.
Ubabe kidogo kuna muda hauripi, umeamini.
Na yeye inabidi upunguze.
Lakini saizi heshima yako ipo vipi kwa mama mkwe wako?
Mimi hivyo hivyo tunamheshimu mbona siku zote.
Unamheshimu kama mama?
Jamani. Hivyo hivyo namheshimu.
Maana kuna watazamaji walikuwa wanasema Latifa huyo ni sana mama yako. Unakosea hata unavyomjibu. Saizi vipi? Wanataka kujua kauli yako wewe kwa yule mama.
Jamani namheshimu.
Kama mama mzazi. The way unavyomheshimu mama yako ndivyo unamheshimu yule.
Namheshimu.
Bana, sisi hatuamini sana, labda mpaka tukukutanishe. Upo tayari kukutana naye siku moja mkae mjadili hata mambo mawili matatu?
Aka Jumapili ndo tunakutana. Kwa hiyo Jumapili ndo tutaongelea mambo yote, lakini kusema eti niko tayari kukutana naye naongea naye nini sasa? Jumapili tutakutana tunaongea naye.
Bana mtazamaji, sisi ndivyo tunavyomaliza mazungumzo yetu bana. Ilikuwa mazungumzo ya muda mfupi sana na dada yetu Latifa juu ya issue ya mwanae na yeye mwenyewe kuomba msamaha baada ya kumpiga mama mkwe wake, lakini amethibitisha, amekiri, amekosa na amekubali, yameisha.
Hicho kikao sisi tutaendelea kufuatilia na tutakujuza bana ilikuwa kuwaje na nini kinachoendelea juu ya hatima ya yule mtoto wa huyu dada Latifa. Endelea kwa pamoja nasi, asante kwa muda wako.